Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Mfahamu mpinzani wa Karim Mandonga Mtukazi. Yeye bwana anafahamika kwa jina la Kenneth Lukyamuzi. Ni bondia kutoka nchini Uganda ambaye anapigana katika division ya middle. Mpaka hivi sasa ni bondia ambaye anamiliki nyota moja. Kidunia yuko nafasi ya 436 kati ya mabondia 1535. Katika nchi ya Uganda anashika nafasi ya kwanza kati ya mabondia 10. Ameweza kupanda ulingoni katika mapambano 11, ameshinda mapambano 4, amepoteza mapambano 6 na ametoa sare pambano moja. Lukyamuzi ni bondia ambaye ana umri wa miaka 47 mpaka hivi sasa, mzaliwa wa Uganda pale Lusaka, na kwa sasa anafanya shughuli zake pale Kampala, Uganda. Ameweza kupanda ulingoni katika raundi 62 mpaka hivi sasa, ana wastani wa 18.18 KOs kwenye ushindi wake. Career ya boxing ameanza mwaka 2012 mpaka hivi sasa anaendelea kuzitwanga na matarajio yake kufika mwaka 2030. Kenneth ni bondia ambaye kwa hivi sasa ndio nambari moja pale nchini Uganda, na ukiangalia mtiririko wa mapambano yake kuanzia mwaka 2012 alipata nafasi kupanda ulingoni mwaka 2012, akaja mwaka 2013 akapata nafasi ya mapambano matatu, 2014 hakuonekana ulingoni, akaja kupanda ulingoni mwaka 2015 ndipo akapata pambano moja, 2016 akapanda ulingoni kwenye pambano moja, 2017 akapata pambano moja, 18 moja. Hakuonekana ulingoni takriban miaka mitatu mfululizo, nazungumzia 2019, 2020 na 2021. Akaja kuibuka mwaka 2022, pambano lake la kwanza mwaka 2022 alipanda tarehe 14 mwezi wa pili dhidi ya bondia Frank Ngobi, bondia huyu kutoka pale pale nchini Uganda. Na matokeo ya pambano lile mwaka 2022 alipata nafasi ya ushindi wa kumpiga KO raundi ya tatu kwenye pambano ambalo lilipangwa kuwa raundi 6. 2022 pambano lake la pili alipata nafasi ya kupanda ulingoni mwezi wa 8, ilikuwa tarehe 13, alipanda ulingoni dhidi ya Leonard Milo, pambano ambalo lilikuwa na raundi 10. Pambano hili aliweza kupoteza na lilipigwa pale pale nchini Uganda kwenye ukumbi wa New Obligato Bat Valley. Mwaka huo mwezi wa 11 tarehe 26 alipanda ulingoni dhidi ya Patrick Amote, pambano ambalo lilifanyika nchini Uganda kwenye ukumbi wa Club Obligato pale Kampala, na aliweza kupata nafasi ya ushindi wa kumpiga technical knockout raundi ya 7, pambano ambalo lilipangwa kuwa raundi 8. Mwaka 2023 tarehe 10 alipata nafasi ya kupanda ulingoni, pambano ambalo lilipigwa pale katika ukumbi wa Club Obligato. Alipanda ulingoni dhidi ya bondia Philip Moseni. Pambano hilo lilikuwa raundi 6. Sasa ukiangalia namna ambavyo bondia huyu aliweza kupanda ulingoni na matokeo ambayo ameweza kuyapata, ni wazi kwamba Karim Mandonga anaenda kukutana na mtu ambaye saizi yake. Kwanza wanakutana wote wana umri wa miaka 43, na ukiangalia kwenye dashboard ya mapambano kadhaa ambayo ameweza kupanda ulingoni, tumeshuhudia Karim Mandonga ni bondia ambaye amepanda ulingoni mpaka hivi sasa ana rekodi ya kuwa na mapambano 10, huyu mwenzie ana mapambano 11, lakini pia huyu Kenneth ameweza kushinda mapambano 4, amepoteza 6 na ametoa sare pambano moja. Nyota anamiliki nyota moja mpaka hivi sasa. Wakati huo pia Karim Mandonga Mtukazi naye anamiliki nyota moja. Kwenye nafasi ya nchi pale Uganda, bwana Kenneth yeye yuko nafasi ya kwanza kati ya mabondia 10 kwenye division ya middle. Wakati huo Karim Mandonga pia anashika nafasi ya kwanza kati ya mabondia 12 nchini Tanzania. Lakini pia ukija kumwangalia mpinzani wake ni bondia ambaye kuna mwaka alisimama miaka mitatu hakuweza kupanda ulingoni, akaja kurudi na kasi nzuri tu na aliweza kupata nafasi ya ushindi katika ushindi wa kimbunga mwaka 2022. Wakati huo pambano lake la mwisho kabla hajapanda ulingoni mwaka 2022 ilikuwa pambano lile la mwezi wa 12 tarehe 26 mwaka 2018. Na pambano lake la mwisho 2018 alipata nafasi ya ushindi na aliweza kushinda kwa point, pambano ambalo lilikuwa na raundi 4. Akaja mwaka 2022 ndio akapata nafasi ya kuweza kupata mapambano matatu. Katika mapambano matatu aliweza kushinda mapambano mawili na akawa amepoteza pambano moja, pambano ambalo alipoteza kwa point.
Mwaka 2022 pambano lake la kwanza aliweza kushinda kwa KO. Aliweza kupata nafasi ya ushindi wa KO kwenye raundi ya tatu kati ya raundi 6. Akaja akapoteza mwezi wa 8 dhidi ya Ronald Miro, pambano ambalo alipoteza kwa point. Wakati huo anakuja kwenye rekodi ya mwishoni hapa, tuliona namna ambavyo anapata nafasi ya kumpiga mtu technical knockout raundi ya 7 kwenye pambano lilikuwa raundi 8. Kwa hiyo sio mbaya, ni bondia mzuri ambaye amerudi kwenye ulingo akiwa na hamu ya kupata matokeo mazuri kama ambavyo tumeona dashboard inavyotuonyesha. Toka mwaka 2018 akakaa miaka mitatu bila kupanda ulingoni, akarudi ulingoni mwaka 2022 kwenye mapambano yake matatu ambayo ameweza kupata nafasi mwaka 2022 ameweza kushinda mawili na kupoteza moja. Kwa hiyo ni bondia ambaye unamuona wazi kwamba amerudi na anachachwa kuweza kupata matokeo mazuri. Jinsi ambavyo anapiga style ya orthodox kutumia mguu wa kulia, na nimeangalia mapambano yake kadhaa ambayo amepanda ulingoni. Ni mtu ambaye ana ujanja ujanja mwingi kuweza kupata matokeo akiwa ulingoni, msumbufu. Kwa hiyo siku ya kesho kama anapanda ulingoni dhidi ya Karim Mandonga, upigaji wa Karim Mandonga ni kutupa ngumi nzito, ngumi nzito ambazo wakati mwingine yeye mwenyewe huwa ana direction nazo ili aweze kumaliza mapambano haraka. Lakini kwa bondia huyu Kenneth, yeye ni bondia ambaye anapata matokeo katika hali zote, kwenye matokeo ya draw, lakini pia kwenye matokeo ya kutumia ufundi mwingi ulingoni, na amekuwa na uwezo wa kuweza kumaliza mapambano katikati ya mchezo. Karim Mandonga hivi karibuni amepata matokeo mazuri ya kuweza kumaliza mchezo katikati na bila kufikisha katika ushindi wa point, na tumeweza kushuhudia mapambano kadhaa ambayo ameweza kupanda ulingoni ya hivi karibuni akipata matokeo hayo. Baada ya kupoteza dhidi ya Shabani Kaoneka, pambano lake ambalo alifanya pale Majimaji Songea. Baada ya hapo mapambano mengine ambayo alifuata tuweza kushuhudia akipata ushindi. Karim Mandonga alipata nafasi ya kupata ushindi kwenye pambano ambalo alipanda ulingoni dhidi ya bondia Salim Abed, lakini pia akaja kupata ushindi dhidi ya Said Mberwa. Tumeweza kushuhudia ushindi pia kutoka kwa Alibaba Tarimo. Tumeweza kushuhudia pia Daniel Wanyonyi akipoteza pale Kenya, na hii aliweza kupata nafasi ya ushindi ilikuwa raundi ya 5. Kwa hiyo sasa anaenda kukutana na mpinzani ambaye hana experience ya kuweza kucheza mapambano nje ya nchi. Karim Mandonga ni mtu ambaye amepata nafasi ya kuweza kucheza pambano nje ya nchi, na hili ambalo tumelishuhudia kutoka kwa Daniel Wanyonyi pale Kenya, anaenda kurudi pale Kenya. Kwa hiyo kwenye kucheza kimataifa, Karim Mandonga ameenda kucheza kimataifa, anaenda kukutana na bondia ambaye hajawahi kutoka nje ya Uganda, pia hajawahi kucheza na mpinzani kutoka nje ya Uganda. Kwa hiyo nafasi anayo nzuri ya kuweza kufanya vizuri Kenneth kutokana na matokeo ambayo ameweza kuyapata. Haya yanaweza kumpa chachu ya kuweza kutengeneza rekodi nzuri ya ushindi. Kama ameweza kupanda ulingoni katika mapambano 11, amepata matokeo mazuri mapambano 4, amepoteza mapambano 6 na kutoa sare pambano 1. Hakika huyu mtu wa kuogopwa. Lukyamuzi ni mtu ambaye anataka matokeo. Tumeona namna ambavyo ameweza kurudi mwaka 2022, ameweza kupata matokeo katika mapambano yake mawili na amepoteza pambano moja na amepoteza kwa point. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana shauku ya kuweza kupata matokeo mazuri ili aweze kujitengenezea rekodi nzuri ya ushindi. Licha ya kuwa bondia nambari 1 pale nchini Uganda, lakini matokeo yake ukiangalia bado hayampi nafasi ya yeye kubweteka kwenye mchezo huu. Ni mtu ambaye kiingia ulingoni atakuwa anamwangalia Karim Mandonga katika nafasi ya kipekee kuweza kupata kwanza taji ambalo limewekwa la PST, lakini cha pili kutengeneza rekodi nzuri, angalau afikie mapambano 12 akiwa ameshinda mapambano 5 akipoteza 6, wakati huo akisubiri pambano lingine lijalo aweze kudunuliza matokeo mazuri kufuta hii aibu ya kuweza kupoteza mapambano 6 ambayo yanamtia kiwingu kwenye dashboard yake. Kwa hiyo tarehe 25 mwezi wa 3 2023 tunategemea kushuhudia burudani nzuri kutoka kwa mabondia hawa ambao wanashibana kwenye umri, lakini pia wanashibana katika uzito wa kilogramu. Mambo yatakuwa mazuri pale Kenya, na nikuibie tu siri kwamba Karim Mandonga mtukazi kwenye pambano hili yeye ndio amekuwa main card number 1. Watapanda wengine, lakini pambano kubwa litakuwa la Karim Mandonga mtukazi. Je, Lukyamuzi kuondoka na mkanda wa PST kutoka nchi ya Tanzania au Karim Mandonga kurudi na mkanda huu na kutengeneza rekodi mpya ya kuweza kutwaa taji kwenye kari yake ya boxing? Kila mmoja ana chachu ya kuweza kuchukua mkanda huu kati ya Karim Mandonga na mwenzie Lukyamuzi. Hii hapa ni Mbunji Media, karibu kushare, kulike na comment, lakini kubwa zaidi usisahau kusubscribe.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.